Makopo natuuzia bei bwana. Kwa nini magari hayana tauni hapandi mtu? Wananiambia hivyo.
Habari watazamaji wa Miwago TZ. Karibu katika kipindi hiki cha Miwago TZ mtaani. Leo hii nipo mtaa wa Tegeta, eneo la Azania. Nimekutana na kijana ambaye ni mbunifu ambaye anatengeneza magari. Haya magari kwake yeye anauza kwa thamani ya shilingi 15,000. Nimeona huu ni ubunifu mkubwa sana. Miwago TZ nimeweza kufanya naye mahojiano ili niweze kumjua kwa kina, lakini pia naomba sapoti kwa mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kuweza kumsaidia, basi aweze kumsaidia kwa mtaji ili aweze kufika mbali katika kipaji chake hiki. Miwago TZ, leo hii nipo hapa maeneo ya Azania. Karibu sana, kazi zipo, fursa zipo, ni uwezo wako wewe tu wa kuweza kubuni fursa gani ambayo itaweza kukupatia kipato. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kujionea matukio mbalimbali katika YouTube hii ya Miwago TZ.
Naitwa Jamali Ramadhani Juma, natokea mtaa wa hapa Tegeta hapa Azania. Nimebuni mwenyewe, hajanifundisha hata mtu. Mimi naiangalia gari ya ukweli ilivyo, afu nachukua hivi vyuma nasema ngoja niibuni vile vile ilivyo, mimi ndo naitoa. Baada ya mimi kutengeneza ya magari, kuna watu wengine wananidharau, kuna wengine wananiheshimia hadi wananiongezea mtaji, na kuna wengine wananidharau. Aliyokuwa mstaarabu ananunua hiki hata bei taimwambia, ila kuna wengine ukiwaambia bei shilingi ngapi, wanakuambia hela kubwa bwana, mbona unakuta makopo unatuuzia bei bwana. Kwa nini magari hayana tauni hapandi mtu? Wananiambia hivyo, mimi wananidharau. Gari moja nauza 15 kwa siku, naweza nikatembea nikauza hata kimoja, au kama nikauza viwili, au siku nyingine naweza nikarudi kabisa sijauza hata kimoja. Matilio nanunua dukani hapa kwa Wapemba, hapo ndo nakonunua hapo, na kule kama kanisani pa Tegeta kwa Ndevu ndo nakonunua vitambaa kule. Na mimi ni riziki yangu ndo Mungu alionipa hii, ili nami nipate hela. Hamna kudharau wenzenu hivi. Utamwona mtu anafanya hivi utajua kama anacheza, kumbe mwenzake anajihangaisha ili ajipatie hela, ndo ninavyoambia mimi. Simba mimi hilo swaje, sijaambia chochote mimi mwenyewe mwenye timu yake ambayo anaipenda yeye ataweza akanunua hicho, kwa sababu kuna mwingine atakwambia mimi nataka rangi ya Yanga, mimi atakwambia mwanangu wa Simba nataka nimnunulie gari ya Simba, kwa hiyo yeye atamnunulia aliyopenda. Mimi katika Simba na Yanga mimi nimesema sina timu yoyote, mimi nawaambiaga hivi itakayoshinda ndo yangu mimi. Hapo kinachotakiwa ni mtaji tu ndo sina hapo mimi. Kama mtaji wangu itatakiwa hata 300,000 au 200,000. Napatikana Tegeta hapa Azania. Vitu vingine kingine nipo natengeneza vigari kama hivi vya kuendesha na mti vya kuzunguruka, natengeneza michomeo ile ya kuchomea miogo, maandazi na sindano za kushonea viatu ndo nawatengeneza. Mimi changamoto ni zinazonikuta mimi, kuna watu nikitembeza michomeo ya miogo wananisemea kwa mapolisi hadi nakamatwa mimi napigwa, naambia kwa nini unatembea na silaha? Nani alikutuma utembee na silaha? Ngoja nikuitie polisi. Ndio wanavyoniambiaga hivyo mimi. Wengine wananiambia hivi, ukitembea na magari yako fake bwana nitamuita polisi mimi, wanaanza kuniambia hivyo. Na katika maisha yangu mimi toka nitengeneze nilichopata mimi maisha yangu Mungu kanijalia, nimeweka hela zangu mimi mpaka nikapata mke nikaoa mimi. 0759595150.
Naitwa Maua. Huyo kijana anaita mimi ni shangazi, mjomba wake ndio mume wangu. Hii kazi yake kama mnavyomuona, anapambana, anahangaika huyo kijana kutafuta riziki ili amebuni yeye mwenyewe tangia yuko mdogo. Mtaji wake bado anatakiwa apewe kampani msaada. Ninachomsaidia ninapopata mimi namsaidia na yeye ananunua vitambaa na kila kitu hapa ananunua. Kuanzia vyuma kila kitu. Kwa sababu huyo mtoto wangu anatafuta riziki. Ameamua abuni hiyo kazi tangia yuko mdogo. Kwa hiyo ndo kazi yake. Mtaani wengine wanakuwa wanamdharau, wengine ambao wanajitambua wanamuona anafanya jambo la maana kijana huyu. Mafanikio aliyokuwa nayo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, amehangaika, amepata nguvu mpaka akapata mke, ndio yuko na mke na bado anaendelea kupambana, anatafuta riziki na mke wake.